Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika magazeti ya leo April 1 mwaka 2018. Kutoka hapa ndani ya Kidani Stars tupate kutazama iliandikwa katika magazeti mbalimbali. Gazeti la Mwananchi limeandika viongozi Chadema wahamia mahabusu kula Pasaka. Habari utaisoma katika kurasa 4 gazeti la Mwananchi. Mtanzania afa kwa kuchomwa visu na mumewe Uingereza. Habari utaisoma pia katika kurasa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Profesa Kitila amwandikia barua ya maneno 2800 mkuu wa KKT. Habari pia ipo katika kurasa wa 6 na 9. Albino afariki dunia, azikwa chumbani kwa wazazi asiibwe. Habari pia ipo katika kurasa wa mbele kabisa. Waziri mkuu ataka viongozi wa dini kulinda amani ya nchi. Habari imepewa uzito pia katika kurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasomeka Dr. Miguna amlaumu Odinga kwa matatizo yanayomsibu Dubai. Habari pia hii ipo katika gazeti la Mwananchi Jumapili. Tugeukie katika upande wa michezo, gazeti la Mwananchi limeandika Singida United Yanga lazima kieleweke. Habari ipo katika ukurasa wa michezo gazeti la Mwananchi. Ngorongoro Heroes yaiweka pabaya AFCON. Habari utaisoma pia katika ukurasa wa michezo. Gazeti la Tanzania Daima limeandika nyundo za maaskofu zaitesa serikali. Habari ipo katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Tanzania Daima. Chadema wahamia gerezani. Habari utaisoma katika ukurasa wa 3. Lissu aichokonoa tena Bombardier. Habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti la Tanzania Daima. Wabunge walionusurika ajalini wapelekwa Moi. Habari pia ipo hii katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini madola wa muenzi Filbert Bayi Australia. Habari utaisoma pia katika gazeti hili. Katika upande wa Tanzania Daima michezo ni Vita Pregame na Rwanda Mina leo. Habari ipo katika ukurasa 23 gazeti la Tanzania Daima. JKT Tanzania FC hiyo nusu fainali kombe la shirikisho. Habari ipo katika kurasa 23. Bai atunukiwa tuzo jumuiya ya madola, ukurasa wa 23 gazeti la Tanzania Daima. Habari imeandikwa mke wa Roma ahofia maisha ya mumewe. Habari pia ipo hii katika ukurasa wa nyuma kabisa upande wa michezo katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mzalendo limeandika pambaneni na viashiria vya uvunjifu wa amani. Habari imepewa uzito katika kurasa wa mbele gazeti hili la Mzalendo. Soko la kimataifa la madini kuanzishwa Mwanza. Habari utaisoma katika kurasa wa 13. Wasomi na wanasiasa waifagilia serikali. Habari pia imepewa uzito katika kurasa wa mbele katika gazeti la Mzalendo. Waitaka ATCL kutobweteka. Habari pia ipo katika gazeti la Mzalendo katika kurasa wa mbele kabisa. Gazeti la Mzalendo michezo limeandika ngoma mvamia Prugim, Yanga na Singida United kazi ipo leo. Lakini habari nyingine ni Ngorongoro ya bano na wacheza ndombolo. Habari ipo katika kurasa wa 32. Wambura na TFF hakukaliki. Habari ipo katika kurasa 32, pia utakuwa unaisoma katika gazeti hili la Mzalendo. Zidane ya ng'aka. Habari hii ipo katika kurasa wa 32, pia utakuwa unaisoma katika gazeti la Mzalendo michezo. Liverpool yatembeza kichapo. Habari pia ipo katika gazeti hili la Mzalendo. Namna sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee. Gazeti la Sports Extra limeandika kwa mziki huu hata iweje wanakaa. Habari ipo katika kurasa mbele gazeti la Sports Extra. Yanga yampa mtihani mzito Shiza Kichuya. Habari imepewa uzito katika gazeti la Sports Extra. Mzuka wa Okwi wamfurahisha Mfaransa Njombe. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Sports Extra. Ukilipata gazeti la Sports Extra kuna ratiba ya mechi ya leo kati ya Arsenal na Stoke City. Mchezo unapigwa majira saa 9 alasiri katika uwanja wa Emirates. Tugeukia kunako Sports Extra michezo kimataifa limeandika Man United yaizibia Man City, lakini habari nyingine inasomeka Lukaku afukuzia rekodi. Habari inasomeka katika ukurasa wa michezo gazeti la Sports Extra. Salah ataja tuzo mwanasoka bora. Habari pia ipo katika ukurasa wa michezo kimataifa katika gazeti hili la Sports Extra. Anika siri ubingwa Man City, habari utaisoma pia. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Yanga Sports kuhama nchi kwa siku 12. Huko Singida ni moto, ukizubaa tu umelizwa. Habari inasomeka katika kurasa mbele kabisa katika gazeti la Mwanaspoti. Mfaransa hataki mchezo, apiga chini watano Simba. Habari inasomeka hivyo katika kurasa wa mbele kabisa gazeti hili la Mwanaspoti. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika ngoma ngumu, Sterling amtikisa Guardiola huko Man City. Habari inasomeka hivyo katika kurasa wa michezo kimataifa. Arsenal anamtaka Gareth Bale. Habari pia imepewa uzito katika kurasa wa michezo kimataifa. Mo Salah noma katupia tena unaambiwa. Habari pia ipo hiyo na utaisoma katika gazeti la Mwanaspoti.
Kidani Stars limehitimisha kutazama leo laandikwa katika magazeti mbalimbali kutoka nchini Tanzania. Usiache kusubscribe kwenye Kidani Stars ili wa kwanza kupata habari zote kubwa ambazo zinatufikia kutoka hapa. Hii ni Kidani Stars, nikutakie Jumapili njema na Pasaka njema pia.